Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mora ya seba, tuitikie wote ni Yesu. Roho Mtakatifu ananena na ulimwengu. Roho Mtakatifu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya Baba Yetu, ambayo ndiyo sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Karibuni katika chaneli hii ya Ufalme wa Yesu. Chaneli hii inazungumzia ushuhuda wa kweli kabisa ambao unanihusu mimi. Ushuhuda huu umeambatana na agano la Mungu kwa ujumla wake, yaani agano la kale na agano jipya. Hivyo kama umejiunga leo katika chaneli hii, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, nakwambia ndugu yangu, ni muhimu sana kwa sababu ushuhuda huu umebeba utajiri wote, yaani Mungu na mali, Mungu na mali, umebeba hekima yote kwa ujumla. Ushuhuda huu, naongea ukweli, mwingine anaweza akahisi kama ni masiara, lakini ninachoongea mimi ndo hicho, maana nimeupata katika hali ya changamoto sana. Ndiyo maana natumia namna yoyote kuufikisha kwa watu, kwa sababu tunajua talanta ukipewa, unapoenda kuizika, maana yake kuna adhabu yake, lakini pia unapoipeleka kuna thawabu ambazo zinapatikana, kwa sababu kila mtu anapokuwepo dunia hii si kwamba amekuja kwa bahati mbaya. Bila mtu amekuja kwa mpango wa Mungu. Kila mtu amekuja kwa mpango wa Mungu kwa ajili ya kumsaidia mwenzake. Hata mimi hapa nimesaidiwa na watu, hata sasa hivi nasaidiwa na watu kufikisha ujumbe huu. Leo nitazungumzia maana ya Roho Mtakatifu. Leo nitazungumzia maana ya Roho Mtakatifu. Watu wengine wanajiuliza, Roho Mtakatifu ananena na ulimwengu nini? Maana yake nini? Mwingine anahisi kwamba kama mauzauza, mwingine anaona hii Roho ananenaje? Roho ananenaje? Roho ananenaje? Kwa hiyo tutafahamu Roho Mtakatifu inakuwaje. Kwanza kabisa tutafahamu maana ya Roho Mtakatifu wa Yesu ni nini. Tutafahamu maana ya Roho Mtakatifu ni nini. Kwanza tutaanza kuielezea kwa ufupi. Maana ya Roho Mtakatifu wa Yesu ni Mungu pamoja nasi, au maana ya Roho Mtakatifu wa Yesu ni Mungu pamoja na mwanadamu. Bado kuna mtu hajanielewa, bado kuna mtu mmoja hajanielewa. Kwanza tufahamu aina za roho, labda utanielewa vizuri. Tujue aina za roho. Katika dunia hii kuna roho mbili. Hilo halina ubishi. Kama ulikuwa haujui, basi fahamu kuanzia leo. Kuna roho wa Mungu ambaye ndiyo Roho Mtakatifu wa Yesu, na kuna roho wa Shetani ambaye ndiyo roho wa mpinga Kristo. Hizi roho tufahamu wapi makao yake. Kuna watu hawajui hizi roho makao yake ni wapi. Zina makao, nakwambia ndugu yangu, kuna makao.
zina makao. Makao yake tunataka tuyafahamu. Kama unafahamu basi hongera, lakini kwa yule mwenzangu na mimi ulikuwa bado hujafahamu kama mimi nilivyoyapata mafunuo haya, nimeyapata katika nguvu za uwezo, sikujua mwanzo. Roho Mtakatifu wa Yesu au Roho wa Mungu makao yake ni mbinguni. Hapo ndio makao yake makuu, anaishi mbinguni. Lakini tukija kwenye roho wa shetani au roho wa mpinga Kristo, makao yake makuu ni kuzimu. Makao yake makuu ni kuzimu. Hebu tusome wote neno la Mungu tupate mwanga katika hili, kwa sababu neno la Mungu ni kipimo cha maneno yetu yote tunayoyapata, ni kipimo. Naomba tusome kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4. Yohana wa kwanza sura ya 4, kuacha ile Yohana wa Injili. Tunazungumzia Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3 na wa 6. Nitasoma kama ilivyo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu ni Kristo amekuja katika ulimwengu, amekuja katika mwili, yatokana na Mungu. Katika hili narudia, mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Mstari wa 3. Na kila roho isiyo mkiri Yesu, narudia hapo, na kila roho isiyo mkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani. Ukweli katika hili, ndugu yangu mpendwa, ukweli katika hili, haya maneno niliyoyasoma yametoka katika Biblia Takatifu na ndio katiba ya serikali ya Mungu. Hii ndio katiba. Unajua jamani, kuna mambo mengi huwa hatujui. Nchi kama ya Tanzania hii ina katiba ili kuiendesha iende sawasawa na mapenzi ya nchi ya Tanzania, katiba ya wananchi. Serikali ya Mungu pia ina katiba. Katiba hiyo ndiyo Biblia Takatifu yenye vitabu 66. Hiyo ni katiba ninayoyasoma haya, kama mtu amenielewa, haijalishi ni pagani. Unajua kuna watu ambao hawana madhehebu wanaitwa wapagani. Haijalishi ni Muislamu, haijalishi ni Mkristo, kama ameelewa nilichokisema na akasema kweli anayoyasema ndiyo, huyo ndio tunaweza tukasema kwamba ana roho wa Mungu, ana roho wa Mungu. Na kinyume chake yule ambaye ameona, amesikia nimesoma hili neno, sio kwamba nimetunga mwenyewe, nimesoma haya maneno kuhusu roho, lakini anaona kama jamaa anapoteza muda, anaongea vitu gani? Mbona huyu anapoteza muda? Anaona kama sieleweki. Huyo tunaweza tukasema kwa ufupi ndiye ana roho wa shetani, ndiyo roho ya mpinga Kristo. Tuangalie mfano, inawezekana ikaleta vizuri mambo yakaeleweka. Hili jagi tunaliona hili ni jagi, tunataka tuashumuliwe mwili wa mtu, lakini glasi ya kwanza hii tuashumu ndiye Roho Mtakatifu wa Yesu au Roho wa Mungu. Lakini glasi ya pili tuashumu ni roho wa shetani, ndiyo roho wa mpinga Kristo. Sasa basi, jagi hili tuseme ni binadamu au mtu mwenyewe anapoamua sasa mimi nataka nimrudie Mungu kwa roho na kweli, kwa kufuata maagizo yake na kutii sauti yake kwa namna yoyote, lakini akiambatana na kusoma katiba ya serikali ya Mungu ambayo ndiyo Biblia Takatifu. Halafu akafikia mahala mpaka akasema, naomba Roho Mtakatifu unijaze, unijaze nitembee nawe katika roho na kweli. Roho wa Yesu, Roho Mtakatifu anaingia ndani, anaingia. Halafu ndani yako wewe unakuwa ndani yako na Roho Mtakatifu. Maana yake Roho yule Mtakatifu atakachokitaka kitendeke, Ndiyo utakachokifanya wewe, ndiyo utakachokifanya. Maana yake unaweza ukabadilika hata matendo. Kuna wakati mtu alikuwa amekuzoea kuona sehemu fulani, utakapokuwa na Roho Mtakatifu wa Yesu utachange. Lazima uchange, yani lazima uchange, lazima nakwambia, lazima uchange. Utabadilika mwenendo wako, tabia, namna fulani unavyoongea. Kwanza utakuwa na mstaarabu. Kama ulikuwa ni mtu wa hasira itaisha. Ulikuwa mtu usamehe, utakuwa unasamehe. Utakuwa mtu yani hauna huruma, huruma itakuwa ya kutosha. Unaona? Lakini kinyume chake basi roho wa shetani, tuangalie namna na yeye anavyoingia. Tunarudi pale pale. Huyu ni mwili wa binadamu. Mfano wake tunaweza tukasema ni body. Unaenda unataka hiyo roho ya shetani. Aidha unataka ndavu, unataka kwa namna yoyote ile wewe. Kuna watu wengine wanaitafuta roho ya shetani kwa sababu ya pesa. Pesa, anataka aheshimike, awe na mkwanja mrefu, pesa ya kutosha. Sasa basi utaenda labda kwa mganga ambaye ana matambiko ya kutosha kila namna. Sawa. Utakapofika pale unatii masheria, mara unachanjwa chali, mara unaambiwa piga magoti hapa, mara nenda fulani, unafika sehemu fulani, unaanza kufanya mambo yako. Sasa utakapofika pale, yule roho atakuja kwenye mwili wako, anaingia, anakaa ndani. Maana atakuwa na operate sasa, anaongoza jinsi yeye anavyotaka wewe unafanya. Unaona, tuashumu mwanzo ulikuwa ni muumini mzuri sana, mtenda, yani unahudhuria kanisani, unasali, unafunga maombi, ni mzuri tu. Mfano kama mimi hivi, unaamua tena kuchange maisha, maana unaingizwa roho hii ya Ibilisi. Maana utachange pale, yani huruma itatoweka. Kama ulikuwa ni mtu wa msamaha, hakuna. Kwanza utaona hata Biblia huwezi ukagusa, yani maana yako unabadilika kila nyanja. Yani mpaka watu watakuwa nakuona mtaani wanasema, ah, huyu mshikaji vile inakuaje? Kumbe ile injini ambayo iko ndani ya mwili ndio inayofanya kazi. Kwa hiyo kwa maelezo mafupi hayo, inawezekana kuwa umepata namna jinsi roho anavyoweza kuingia kwenye mwili wa mtu na kumwendesha. Wewe unaweza ukawa kama body. Yaani mfano mwingine naweza nikatoa kwa maelezo ya haraka haraka. Gari tunazifahamu gari. Gari yoyote ile inaweza ikaendeshwa na injini yoyote ile. Yaani inawezekana gari ya Scania ikiingia kwenye basi uweze ukajua, utaliona ni basi lakini injini ni ya Scania na inatembea. Lakini ikitoka tu ile injini, gari halina kazi, gari halina kazi. Na hata sisi binadamu hamna mtu wa kujigamba kwa lolote lile. Kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Na yule atakaye kaa ndani atazaa sana. Atazaa sana. Tuangalie kifungu gani kinatoka wapi? Inatoka Yohana sura ya 15 mstari wa 4. Tutaenda kusoma wote kwa sababu hii ndo katiba. Hakuna cha kwamba Marekani wana Biblia yao, Uingereza wana Biblia. Yaani hii katiba inatembea nchi nzima. Maana yake nikisoma hapa lazima ifanane, hata kama ni kwa Kiingereza ifanane. Naenda kusoma Yohana sura ya 15 mstari wa 4 kudhihirisha hiki kwamba kumbe tunapoiomba roho inakaa ndani na inatuendesha. Unaona, inasema hivi. Yesu mwenyewe alisema maneno, alisema mfalme Yesu mwenyewe. Naweza nikaanza na mstari wa 3 kwa maana ya kwamba angalau upate mwanga vizuri. Mstari wa 3, Yohana sura ya 15 mstari wa 3 mpaka wa 4. Inasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Alikuwa anawaambia wanafunzi, jamani, wanafunzi wake. Lakini alipomaliza mstari wa 4 ndiyo pale ninapotaka. Akasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu hamwezi, hatuwezi kuzaa. Kwa hiyo jamani, mimi haya unavyoniona nayatoa haya, nayatoa katika uwezo wa Roho Mtakatifu, na ananifundisha ninene kipi na ananielekeza nifanye kipi. Na kuna wakati najikuta nataka kufanya ndivyo sivyo, anakataa. Anakataa kwa maana gani? Roho zinaanza kupingana ndani. Na kuna wakati mwingine unaweza ukalazimisha, anafunga mirija pale. Unaweza ukawa unataka kuenda safari labda Magu mfano, ukaona hata kama ni hela ya kwenda imepotea au kuna mtu tu inapatikana dharura. Hapo Roho Mtakatifu hajaruhusu safari yako.
Nataka tuendelee kwa hiki kingine, kitu cha msingi sana. Kitu cha msingi sana. Huu mfano tumeupata, tumeelewa. Na neno lenyewe tumeliona, na wakati mwingine unaweza ukakaa kwa muda wako ukasoma Biblia ukapata mwanga vizuri, kwa sababu inawezekana nikaeleza mengine ukafunuliwa zaidi kulingana na Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Hivyo kwa ufupi katika hiki ndiyo Roho Mtakatifu wa Yesu au roho wa shetani anavyoingia ndani ya mwili wa mwanadamu na kuweka makao na kuwa injini ya mwili wa mwanadamu. Kwa ufupi, mtu mwenye Roho Mtakatifu wa Yesu anakuwa na upendo, anakuwa ni msema kweli, anakuwa ana msamaha, anakuwa yani ni mtu upendo ni wa kimungu, sio ule upendo wetu wa kusema kwamba unampenda binti. Hapana, upendo unaozungumzia wa kimungu, maana upendo ni msamiati mkubwa sana. Unaona? Lakini pia utakuwa na dalili za kusoma Biblia. Uwezo ukakatisha siku. Wakati mwingine kama ukijisahau hata wiki unasoma Biblia, kwa sababu ile ndio katiba ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni mfalme pia. Maana tunaposoma kwamba katika ufalme wa mbinguni wako wafalme watatu, kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yule mfalme Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, atakuwa anakuelekeza, utakuwa unapendelea kusoma katiba yake ili upate kuielewa vizuri katiba ya serikali yake. Lakini pia huyu mtu mwenye Roho Mtakatifu hupenda kumaliza matatizo, anapenda kumaliza matatizo. Yaani yeye akikuta kuna watu wanapigana wanafanyaje, anaingia pale anatuliza. Anasema jamani, sasa mbona hapa mngefanya moja mbili tatu yakaisha, mbona swala ni dogo? Ndio alivyo. Kama tu Yesu mwenyewe alikuja kumaliza matatizo hapa duniani, alikuja kumaliza matatizo yote msalabani. Lakini upande wa pili tufahamu roho, mtu mwenye roho wa shetani anakuwaje? Tuangalie. Mtu mwenye roho wa shetani jamani ni muongo totally. Yaani yeye uongo asipodanganya, yani anaona kama anakufa. Yaani uongo upo damuni, maana yake ile engine imekaa mle, imeweka kitako. Yaani yeye hata kama kitu kinatakiwa aseme tu ukweli, yani uongo aseme tu, anasema uongo. Lakini kitu kingine cha pili, anapenda kisasi. Yaani mtu wa shetani jamani, kisasi yeye ndiyo dawa. Yaani bila kisasi anaona kama hajafanya kazi kabisa, kwa sababu unajua ile ndo roho inafanya afanye hayo yote. Lakini kitu kingine, majivuno ya kutosha. Ataanza kukwambia kwamba mi bana, kwetu kuna mali kibao, mzee wangu ana pesa kibao, mala mambo anakwambia mi maisha yangu yako vizuri kibao. Yaani hiyo sio roho, sio roho wa Mungu. Roho wa Mungu hanaga hayo. Unaona? Kwa hiyo ndio dalili zake. Lakini pia hapendi mtu huyo. Yaani akisikia Biblia anaona kama anataka kufa. Biblia kwa sababu ni katiba ya serikali ya mbinguni. Yeye katiba hiyo hawana. Roho wa shetani hana hiyo katiba hana. Lakini hupenda kuanzisha mambo, kuanzisha matatizo. Roho wa shetani huwa anapenda kuanzisha matatizo. Yaani mtu wa design mfano, yeye anaanzisha tatizo na hawezi kulimaliza. Yaani huyo ujue ana roho wa shetani kabisa, yani hamna shida, kama ni kumwombea muombee tu, yani kwa Mungu, ili naye Mungu amweze kumjaza roho wa mtakatifu ili amoperate, yani afanye matakwa ya Mungu. Pamoja na kwamba tumejifunza kuna roho wa Mungu, kuna roho wa shetani, lakini roho wa Mungu ndo ana uwezo kuiua ile roho ya shetani pia. Hiki kwa mtu anayesoma Biblia anaweza akanielewa, kwa sababu tunavyosoma itakapofika mwisho wa kiyama, atakapokuja mfalme Yesu na jeshi lake kuja kuiangamiza dunia, atakuja kuwakamata wote wale ambao wana roho wa shetani na wataenda kule kule kwa baba yao makao makuu yake kuzimu kule, atawatupia mle mle na watakaa mle mle, na maana yake watakuwa wameishia pale pale biashara yao. Lakini wale ambao tutakuwa tumefuzu mtihani wa kuvumilia tabu zote na mpaka tunafikia mwisho tukafanikiwa kukaa pamoja na Yesu, tutaruka kama tai, tutaruka kama ndama, tutapaa hewani, tutamlaki Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hilo usisahau. Lakini kuna jambo la mwisho ambalo tunatakiwa tulikumbuke. Haya maono Kuna mtu mwingine anaweza kahisi kama ni masiala. Wakati mwingine unajua, sasa hivi watu wameingia wengi kwenye mtandao, wengine wameingia vibaka na kila namna, wengine wameenda kwa maslahi. Mimi haya nasema kwa kweli, sio kwamba nimeingia kwa namna yoyote, natoa ushuhuda, na inafikia mahala ninapofanya janja janja nichenge, kuna kitu fulani nakipata kwenye msukumo wa moyo, naambia toa ushuhuda. Naweza nikakukumbusha kitu kimoja. Yona aliambiwa aende Ninawi. Ninawi, Yona akaenda kwenye biashara zake akachenga, alimezwa na samaki, akaenda akatapikwa kule, akahubiri. Yona alienda kutangaza toba Ninawi, bado yani anatamani hata waunguzwe moto, lakini Mungu akaona rehema akawaponya. Mpaka yeye ni Yona alianza kushangaa, Mungu tena amewasamehe yukoje? Kwa hiyo hiki jamani, kuna wakati unajua, mimi nadhani unaweza ukaisifu masiara, lakini elewe kwa mtu atakayefuatilia, mimi natimiza kwa sababu na mimi nasukumwa. Elewe, kila mtu atafahamu nyeupe na nyeusi na nyekundu na njano, kila mtu atachagua lililo jema. Hatuwezi kulazimishana. Neno la Mungu anasema lilazimishani, kila mtu atachukua kila. Ukiamua uende njia ya kuzimu nenda, ukiamua uende njia ya peponi nenda wewe mwenyewe, ila lazima uambiwe ukweli, ili ibaki ni wewe kuchagua nyekundu, nyeupe. Mungu awabariki sana. Usisahau kusubscribe channel hii. Usisahau jamani kusubscribe channel hii. Mimi naona ni kama sadaka kwako, kwa sababu mimi sijaomba sadaka kwamba unitumie sadaka labda kusupport channel hii, lakini mimi ninachotaka hiki kitu, na kuna wengi wanapuuzia, wanaona kwamba kama na binadamu jamani, kuna wengine anaona yani kama akikusubscribe anaona kama si amekufanyia kitu kizuri sana, lakini mimi nakuomba kama itakupendeza, lakini si mapenzi yangu, wewe mwenyewe utaona ninachotaka mimi ili kusaidia injili ifike mbali na watu wengi wapate kupata ushuhuda huu na kupata kubarikiwa. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.